Hapo. Si umeona kuna alama wamebadilisha? Hapo. Ni nondo ilitoka huko juu ikaingia.
Mikia kwamba unaona hii mabati yote yamelazwa, kuna nondo ambazo zimeshaanguka mpaka chumbani, kuna tofali limeanguka likaingia chumbani mpaka likavunja kitanda. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimekuwa vya kujirudia rudia, na tumejaribu kuwafuata kuelewesha kwamba waweke zile uzio ule wa ile neti ili kwamba kitu kikianguka pia kiweze kutoka kisizuru nyumba ya jirani.
Alishaandikia mpaka barua.
Lakini sasa imekuwa ni kitu cha kujirudia. Kama unaona maduka ya upande huu hapa yote yamefungwa kwa sababu watu wanaona wanahatarisha maisha yao, kwamba mtu amekuja anafungua ofisi yake, linatoka tofali juu linaanguka linapitiliza mpaka nanili, inatoka nondo inapitiliza mpaka ndani dukani. Sasa uone ni vitu vya hatari hivi kwa wananchi wetu.
Kwani mara ngapi nondo imeshatoka ikapitiliza chini?
Muulize dada ni mara ngapi?
Mama,
Yaani labda mje kwa huku muone, maana ni vitu vinavyoonekana kama mara tatu hivi.
aelezea tu
Kama mara tatu.
Hata huko juu kuna bati mpya wanabadilisha, yani baada ya kugonga bati wanakuja wanabadilisha, wanatuwekea bati lingine. Yaani tuna
Kwamba kuna site inaendelea kwa maana ya ghorofa kama mnavyoiona, lakini kumekuwa na baadhi ya vifaa zikiwemo nondo, mchanga, sementi pamoja na matofali yamekuwa yakidondoka na kuleta injury kwa watu pamoja na kuleta damage kwenye property kwa maana ya nyumba za jirani.
Fanya kwa.
Lakini nilipata malalamiko muda mrefu na niliamua kuyafanyia kazi, akasema nitembelee site na nikasema engineer wa majengo wewe na wewe uwepo pamoja na huyo mkandarasi kwa maana ya bwana Nanu Nunu Gilbert Ranvil Batia, kwa sababu hii ni mambo mazito sana.
Nani? Ranveer Bhatia. Ranveer Bhatia.
Hauwezi kuwa unajenga site alafu watu wa kawaida wa chini wa jirani, mara mtu anaangukiwa na tofali, mara mtu anaangukiwa na nondo, jambo ambalo tukiendekeza linaleta injury kwa watu, kuleta madhara. Lakini wewe engineer, leo jukumu lako ni kufanya assessment, kutembelea majengo kama haya, kujua changamoto ni nini, kuwafanyia assessment za mara kwa mara ili kujua changamoto za wananchi hao. Mpaka inafikia mwananchi wa kawaida anatoa taarifa akishirikiana na diwani wa eneo hili na mwenyekiti wa mtaa. Jambo limekuwa ni kero sana, na nikwambie tu nani engineer kwamba hili jambo ni la kulikemea na kuchukulia hatua za kisheria ili jambo kama hili lisijirudie tena, sababu huyu engineer yeye amekabidhiwa site na client wake, ni jukumu lake kuangalia protection ya wananchi waliomzunguka pembeni. Ndio maana sheria ya scaffolding ipo, ndio maana sheria ya kuzungusha uzio katika maeneo ya ipo, ndio maana wataka precaution. Sasa jana matofali karibia 10 yamedondoka chini, na maana yangekuta watu ingekuwa ni kitu tunazungumza kitu kingine, na wewe mkurugenzi na engineer kwa niaba ya mkurugenzi ungekuwa hapo katika jambo hili. Na ndio maana nikaelekeza mumuite ofisini kwangu engineer huyu na tukusikilize engineer nani, engineer bwana Nanu.
Naomba msamaha sana kwa kitendo iliyotokea hiyo.
Ndio.
Naomba msamaha sana kitendo ilichotokea na samani, kwa sababu mimi na huwa nakuaga Arusha na kuna director mwenzangu ambaye anakuaga Moshi, hayuko sasa hivi, anaumwa, yuko Dar es Salaam. Lakini ninaomba sana hii kitu nitaifuatilia na nitahakikisha hii kitu isitokee tena. Maana mimi nilikuwa sipo hapa, si huwa sikaagi Moshi wala hiyo mradi sisimamiagi mimi, lakini nitahakikisha haitarudia kosa kama hiyo tena. Hapana, haiko kisheria na imefanyika kitendo haiko sawa hiyo kitu. Naomba labda mnisamee mara ya mwisho, lakini nitahakikisha hii kosa isitokee tena kwenye eneo hiyo ya site.
Sasa mimi nakuelekeza kwamba nikisikia tena jambo kama hili, nitakukamata, nitakupeleka mahakamani kwa kosa la kusababisha damages kwenye nyumba za jirani wakati ukiwa site. Nafikiri wewe ni engineer nani au ni mshauri?
Naam.
Wewe ni engineer au ni
Mimi ni mkurugenzi wa kampuni
una level gani ya elimu?
FTC.
FTC, kwa ni kama engineer.
Engineer.
Lakini unajua precautions, how to take precaution.
Yeah, I know. Yeah.
Si ndio?
Ndio.
Ili kuto cause damage kwa watu. Leo hii watu wakifariki hapa hataeleweka kabisa halmashauri wala wananchi hawatatuelewa. Kwa hiyo mimi nikutake sana kuhakikisha kwamba unachukua tahadhari, lakini pia unaangalia hawa vijana wako, kama unakuwa huko site foreman wako asimamie kwa mujibu wa sheria kama tulivyoelekeza, ili changamoto hizi zisitokee tena, si ndio? Engineer huyu bwana amekiri mbele yako, changamoto zipo na ni jukumu lako wewe engineer kusimamia majengo yote katika halmashauri ili kukwepa changamoto ambazo zinaweza kujitokea kama zilizotokea leo. Kwa hiyo utamwandikia barua huyu mkandarasi ili kumpa onyo na mambo yote yaliyotokea hayakamilishi ndani ya muda mfupi, na jambo hili lisionekane tena katika manispaa hii.
Na ninakutaka pia ghorofa zote za manispaa hii zote na ujenzi wote, pitia, fuatilia kama kuna changamoto kama hizi zichukuliwe hatua kali, ili iwe fundisho kwa watu wengine wasiweze kufanya makosa kama hayo. Sababu utapambana na kumbe kuna wengine wakubwa wanaenda kufanya nini? Kwa tembelea majengo yote ya ghorofa ili yaweze kuhakikiwa kama je yamekizi matakwa na matarajio na viwango vya ujenzi katika manispaa ya Moshi, ili tuepuke inconvenience kama ambavyo tumeiona leo katika kata ya Kiusa manispaa ya Moshi.
Mimi nadhani tumshukuru Bwana Nanu hapa kwa kitendo cha kuja kwanza kuitikia wito. Tumekuja tumeangalia hapa madhara yaliyotokea, lakini tumshukuru pia kwa kukubali yeye mwenyewe na kukiri kwake kwamba tayari tatizo limetokea, lakini kikubwa kwamba anasema atachukua tahadhari zote zinazohitajika kwa ajili ya kesho isije ikatokea kitu cha namna hii. Na sisi tumshukuru sana Mr. Kimea na wewe kwa kufika pia hapa kwa ajili ya tatizo hili. Mimi naona hayo aliyoyasema pia yanatosha na tusimpressurize kikubwa, kwa sababu sisi wote ni wakazi wa sehemu moja. Kwa hiyo hatutaki kuwekeana chuki baina ya mtu mmoja na mtu mwingine, kwa sababu amekubali yeye mwenyewe, basi turizike na hicho alichokubali, kwa sababu anaenda kutoa kwa maandishi mwenyewe. Kama ikitokea tena tatizo kama hili, basi nadhani tutamchukulia hatua za kisheria.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.